Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, wadau mbalimbali kutoka taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI pamoja na viongozi wa serikali wanasema wanatambua fursa na changamoto za Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa wadau hao ni mkurugenzi wa TATAKI Profesa Shani Mchimpange, ambaye anasema kuwa taasisi hiyo iliyoanzishwa mwaka 1930 inatoa huduma mbalimbali ikiwemo ufundishaji wa Kiswahili.
Katika kipindi hicho chote takriban miaka 93, TATAKI inaendelea kutoa huduma mbalimbali katika kuendeleza lugha ya Kiswahili duniani. Huduma hizo ni pamoja na ufundishaji, utafiti na huduma nyingine kwa jamii. Kwa upande wa ufundishaji, TATAKI inatoa programu za BA Kiswahili, MA Kiswahili, PhD Kiswahili na ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya kigeni. TATAKI aidha inatoa huduma za kuchapa kazi mbalimbali na kuchapisha kupitia tafiti ambazo zinafanya kupitia wataalamu wake mbalimbali. Miongoni mwa machapisho hayo ni vitabu, majarida na kamusi.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ambaye ni mkuu wa mkoa wa kwanza kusoma shahada yake ya pili katika lugha ya Kiswahili, amesema Kiswahili si lugha tu, bali ni kioo cha utamaduni wa jamii ya Kiswahili.
Lugha ni kitu gani? Wapo watu hapa wamesema kwamba hakuna namna unayoweza kuielezea lugha bila kuutaja utamaduni. Yaani maana yake ni kwamba ningeweza kusema kimojawapo kimekunjiwa kwenye kingine. Yaani sijui kwa lugha zenu ningeweza kusema nyie kwamba one among the concept is embedded within kwenye concept nyingine, is embedded, imekunjiwa kwenye dhana nyingine. Au tungeweza kusema is the hyponym ya concept nyingine, kwamba moja inakuwa ni kubwa pale juu alafu inafafanua, inakuwa hoja zingine zinakuwa ni kama ni fafanuzi. Sasa lugha na utamaduni ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvitenganisha. Sasa leo hii tunazungumzia Kiswahili, wengine wanazungumzia Kiingereza, tunazungumzia lugha ya Kiswahili tumike kufundishia, wengine wanasema tuendelee na Kiingereza. Sasa amezungumza pale mwalimu mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwanza chanzo cha huu mjadala ni nini? Kwanza ni kwa sababu watu wamekwishaona tayari utamaduni wetu umekwisha vamiwa, na kwa mantikio ni wapi sasa tuutenganishe? Concept ya kutenganisha kwa sasa tulipo ni ngumu sana. Kwa sasa tulipo ni ngumu kutenganisha, lakini hiyo haimaanishi tuache jitihada sasa za kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Naye naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Benedita Kilian amesema kuwa ipo mipango mbalimbali ya kukuza lugha ya Kiswahili ikiwemo nafuu ya ada ya masomo na kutoa programu ya ufadhili kwa wanafunzi wa lugha ya Kiswahili kutoka nchi za Afrika.
Ili kuendana na jitihada zinazofanywa kitaifa, kikanda na kimataifa katika kukuza Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzisha mipango kadhaa ya kukuza Kiswahili. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako ningependa kuitaja. Miongoni mmoja kabisa ni kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa Afrika kutoka wanafunzi wanaotoka nchi za Kiafrika ambazo Kiswahili hakizungumzwi sana kuja kusoma program za Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo tunatoa scholarship. Miongoni mwa nchi zilizonufaika mpaka sasa ni wanafunzi kutoka Misri, Ghana, Uganda, Zimbabwe, Rwanda na Burundi. Hadi hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii ya ufadhili ina takriban miaka mitatu. Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeingia mikataba na nchi mbalimbali katika kufundisha Kiswahili. Mpango mwingine wa kukuza Kiswahili duniani ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kimeanzisha utaratibu wa kutoa nafuu ya ada kwa wanafunzi wanaotoka nchi za Kiafrika wanaokuja kusoma program za Kiswahili, ambapo wanafunzi hawa wanalipa ada sawa na wanafunzi wa Kitanzania.
Kwa upande wake Profesa Kiango anasema kuwa licha ya fursa zinazotokana na lugha ya Kiswahili nchini Tanzania, lakini bado zipo changamoto zinazozuia maendeleo ya lugha hii ikiwemo utashi wa kisiasa.
Changamoto namba moja katika utekelezaji wa programu kama hii ni utashi wa kisiasa, hususan kutoka kwa viongozi wetu wa umma pamoja na wale waliokabidhiwa Kuongoza asasi na taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Changamoto ya pili ni ukosefu wa fedha za kuendeshea programu hii. Tunahitaji fedha nyingi katika kuandaa wataalamu, utengenezaji wa bidhaa za Kiswahili, uhamasishaji wa matumizi ya Kiswahili na usambazaji wa bidhaa. Changamoto ya tatu ni ukosefu wa wataalamu wa kuandaa bidhaa za Kiswahili na wasambazaji wake. Ili programu hii iweze kufanikiwa, tunahitaji walimu, wakalimani, wafasiri, watunzi wa kazi mbalimbali za isimu, fasihi, sanaa, waandishi wa habari, wachapishaji, wahandisi wa bidhaa za kidijitali.
Duniani Kiswahili kinaadhimishwa kila mwaka tarehe 7 mwezi Julai, hiyo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Pia Kiswahili ni lugha ya kikazi katika Umoja wa Afrika. Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.